Vipi mama?
Kichwa kinauma sana. Kichwa kinaniuma sana Mary.
Pole mama, utapona. Pole mama.
Kitakachokutokea utakiona mbele yako, na nikifa usishike jeneza langu Madenge.
Utoka usinitizame mimi.
Basi mama. Mama! Mama! Mama!
Hebu.
Mama!
Maisha ni kweli, haijalishi fukara au tajiri, mcha Mungu au kafiri, mgonjwa au mzima, lakini kwa sababu unaishi, basi hayo ndio maisha. Baraka na msingi mzuri wa maisha hutoka kwa wazazi wote wawili, yani baba na mama. Maisha yangu mimi kwa kiasi kikubwa yameathirika na kauli mbaya juu yangu kutoka kwa mama yangu. Ndiyo, Nini nasema mama? Kwa sababu baba yangu alikuwa ananipenda sana sana sana, mpaka familia nzima ilikuwa inachukia. Nakumbuka siku moja baba alituita mimi na shangazi Kijole kuzungumzia swala muhimu sana katika maisha yetu.
Kaka, nani amekushauri ushauri wa kipumbavu kakaangu?
Hapo niligundua kitu. Ndio, niligundua kitu.
Kweli dadangu unanitusi tena mbele ya mwanangu wewe. Sasa sikia, kwa taarifa yako, pesa ya kwangu mimi mwenyewe. Nimefanya kazi, nimeumia mimi mwenyewe ndani ya miaka 35. Ninafanya nilichokipanga mimi. Nimeshapanga nijenge nyumba, sitofanya biashara kamwe.
Hapana kakaangu, sikutukani, ila ninavyokufahamu kwa akili zako kaka, hela kustaafu ela kustaafu ujenge nyumba badala ya kufanya biashara kaka.
Lakini shangazi.
Biashara kaka. Kimya
Kimya na wewe. Ye, kwa nini usimwache aseme? Kwa nini usimwache aseme? Sema nitusi, mwache aseme. Sasa nimesema hivi, pesa yangu nimeshapanga, nitajenga jumba. Ili nikifa leo, kesho, kesho kutwa, hilo jumba linabaki kwa ajili ya familia yangu. Analinga.
Ha? Baba. Sasa nyumba itakuwa ya familia au ya kwetu sisi baba?
Itakuwa ya familia. Mwenyewe si nimekufa, itakuwa ya familia.
kaka, hivi umeniita nikushauri au nikejeli kaka?
Kimya wewe. Sikukuita mimi unishauri. Nimekuita usikilize mtazamo wa pesa yangu ya mafao. Ananiambia eti fanye biashara, fanye biashara, pesa ya kwako. Sikia Kijole. Sikia Kijole. Hata siku moja katika dunia hii hakuna mtoto wa kike atakayemshauri mtoto wa kiume kamwe.
Sasa naongea kama mimi shangazi na ni dada yako, tuone kama utajenga.
Ha?
Na nitajenga, nitajenga. We nani? Sema mwana, haki ya mama yangu mwanamke nitajenga. Analingia, umemwona shangazi yako?
Namuona.
Analingia uchawi. Yes, mchawi, nione akaloge mama yake.
Baba, baba.
Nitajenga.
Lakini shangazi.
Anitishe mimi?
Baba.
Anitishe mimi? Wewe anitishe mimi? Mbwa wewe.
Baba.
Anitishe mimi? Pesa kazi nimefanya mimi. Anitishe mimi mbwa huyu? Kama analingia huo uchawi wake aende, akaloge wanawe, sio mimi. Jinga mkubwa.
Baba.
Unajua shangazi yako ana hila. Anacholingia uchawi. Walitaka nifanye biashara alafu pesa zishe wanicheke. Sasa nitakaposimamisha jengo, ni macho hao. Cheza na mimi mbwa hao.
Haya baba.
Hao nitishe mimi mtoto wa kike. Wewe nani? Ende huko. Kwanza si lazima kuwa na dada.
Unamfahamu shangazi Kijole lakini? Haya.
Wasikutishe. Mbavu wakubwa. Unishauri mimi? Pesa yangu mimi eti fanyie biashara kaka. Nenda kwa mumeo akakupe pesa ufanyie biashara. Mimi mumeo.
Shangazi alionyesha wazi kuwa na chuki na mimi. Sawa, nilikuwa najua siku nyingi kuwa shangazi hanipendi. Shangazi ana roho mbaya. Lakini sikuwa najua kuwa siku moja angefikia hatua hiyo, hatua mbaya sana katika maisha.
Aiyewe mama we, noliraniliye kanye. Koba mkome miyage mwe. Koba mkome miyage ye, noliraniliye kanye. He, kondondo kuna chinu mwe. Noliraniliye kanye, koba mkome miyage. Lolodi nolirane, nolongane, nolonganiliye kanolirane. Koba mkome miyage mwe, kondondo kuna chinu mwe. Aiyewe noliraniliye kanye. Noliraniliye.
Mtaalamu.
Aiyewe noliraniliye kawe.
Mtaalamu.
Aiyewe noliraniliye kawe. Ha, koba mkome miyage mwe. Koba mkome miyage mwe. Noliraniliye kamwe. Noliraniliye kamwe. Aiyewe noliraniliye kamwe. Nolirani nolongana wewe. Noliraniliye kamie. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante mtaalamu.
Karibu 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 karibu.
Mtaalamu, nimekuja na shida.
Na kakaangu amepata hela za mafao, nia yake kubwa kakaangu ajenge. Ila mimi sitaki kakangu ajenge. Kutokana watoto wake hawataki hata kuniona. Nadhani wakijenga hata sijui itakuwaje. Mtaalamu, naomba msaada wako.
Mzazi wako akijenga atakusumbua.
Yaani vibaya sana.
Sawa.
Ndio.
Sasa hapa umefika.
Ndio.
Huu ni mzimu wa Kiluguru.
Ndio.
Wasambaa wote mtafika. Nitakusaidia usipate shida. Shika. Haye mama we. Haye mama we. Noliranilie kamwe. Noba mamzimu ulikwani mwe. Haye. Hey! Ulawakolelo mzimu wa ndondo ulawile. Ulawakolelo. Hey! Hey, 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 hey. Nimekuja. Nimekuja. Nimekuelewa. Nimekuja na nimekuelewa. Yale maelezo yako utaongea taratibu. Ongea humu. Ongea humu. Hacha mchezo, hacha masiara.
Simba.
Wakuona, watakuona zaidi ya simba, watakuona zaidi ya tembo. Maliza humo. Yani hata kuku ukitaka kuogope watakuogopa. Sema humo. Iya, iya. Hey, unasemaje?
Tayari.
Umemaliza?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Ukikosea tu umekwenda.
Hapana.
Asante sana. Segamba segamba mwana malosa mizimu ikagone. Ikagone ukae kose matombo. Ikagone kose ukae mkuyuni. Ikagone nyachiro. Kina mwana rugambo. Kina mwana rugambo wote mkagone. Mleke, mumleke mwana yuno atende goya goya. Hey. Pia.
Tokea hapo nilitokea kumchukia sana shangazi Kijoli, kwani yeye alikuwa ni sumu katika maisha yangu, shetani katika ibada yangu. Hata baba wakati anaumwa aliwahi kuniambia neno kuhusu shangazi Kijoli. Ndiyo, neno.
Baba, habari.
Naam. Naam.
Kuna jambo nataka nikueleze.
Ndio.
Hii ni siri, sijawahi kukueleza. Hii jambo anaijua mama yako tu marehemu.
Nini baba?
Nina mlinzi wangu ananilinda usiku na mchana, ninapotembea, ninaposhinda, ninapokaa, ninapolala. Hapo ndani nina kibunduki changu,
Nasema nini?
nina kibastola changu kiko chini ya mto. Na ninapotembea inakuwa kiunoni. Lakini ya Mungu ni mengi, huwezi jua mapenzi yake. Siku yoyote linapotokea na kutokea, hiyo bunduki rudishe polisi, na ukihitaji kuimiliki tena wewe, basi makaratasi yake yako kwenye kituo cha kitanda.
Ndio. Sawa baba. Ila usitabiri mambo kama hayo baba. Binadamu kuumwa baba ni jambo la kawaida. Eh? Eh? Baba.
Oh,
Au twende nje hapa.
hapana.
Eh. Baba. Baba. Shangazi anakuja.
Jijai.
Nani shangazi?
Baba aliaga dunia. Roho iliniuma sana nguzo yangu kudondoka. Lakini cha kushangaza, wapo waliokuwa na uchungu na kifo cha baba zaidi yangu mimi. Eti akiwemo shangazi Kijoli. Ah, unafiki huu.
Kakangu mie jamani, kakangu. Kakangu mie. Kakangu mie. Kakangu mie kaka. Kaka. Mungu wangu kaka.
Kaka, baba anaumwa, hata hujaja kumsalimia sasa hivi amekufa. Baba, kaka, kaka, usitupige kelele.
Dakika nani? Dakika na nani mimi jamani?
Mnafiki mkubwa wewe.
Usiwe na maneno mazito kiasi hicho. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi jamani?
Basi dada, basi jamani.
Kaka umeniacha kaka, nitabaki na nani? Umenivua nguo kaka. Nitamlilia nani shida kaka?
Wewe mtoto, mbona unaongea maneno mazito hivyo?
Kaka umenivua nguo kaka.
Nilijua ni ule usemi wa Kiswahili unaosema kuwa shetani akizeeka huwa malaika. Lakini nilijiuliza, je, malaika akizeeka huwa nani? Nikakosa jibu. Au ndio kinyume chake? La hasha. Ule ulikuwa ni unafiki wa shangazi Kijoli. Na kwa kuwa mnafiki hajifichi, shangazi alidhihirisha ubaya wake ilipotimu 40 ya baba.
Nashukuru tumefika kwa mwafaka kwa muda tuliojipangia kukutana, na hapa hakuna swala jingine la kuzungumzia ila ni kuhusu mali za marehemu ambaye ni babake Madenge. Marehemu aliacha nyumba na watoto watatu. Hivyo basi nyumba itakuwa chini ya watoto wa marehemu wakiongozwa na kaka yao ambaye ni Madenge. Kuna mwenye hoja zaidi ya hili hapa au kuna aliyeachiwa usia na marehemu? Basi tunakaribisha. Ndio dada.
Ndio. Marehemu kakaangu Mzee Maneno aliandika usia, ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya nimefika nao hapa usia.
Hapana, haiwezekani.
Dada, kakaangu amesoma, hawezi kuandika usia namna hii. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Sasa nikueleze kwa kifupi. Huo ndio usia alioandika marehemu kaka. Sawa? Sikiliza nikwambie. Kaka ameumwa hapa. Hata Hata siku moja hujaacha unyayo wako hata siku moja. Mpaka kaka amefariki. Leo unasimama mbele ya mzee eti una urithi gani hapa wewe?
Wachekesha kweli. Huo na umbea wako kutoka na ukorogo na unafiki wako ujidai kwamba kakangu aliumwa.
Unafiki. Wewe
Hiyo ndo, yani hiyo ndo haki yangu mimi hapa kijoni.
haki yako, unajua haki yako wewe.
Ndio.
Umekaa mbele ya wazee kusema eti mirathi.
Ndio.
Una mirathi wewe?
Ndio najua hiyo ndo haki yangu na kakangu ndo ameniandikia mirathi hiyo.
Kangu ameacha watoto hao watatu. Na wanaweza kusimamia swala hili wenyewe. Mimi kama mama yao mdogo nitasimamia swala hili mpaka ninafikisha sehemu husika.
Sasa kwa kifupi, wewe simama nao, nakwambia wewe simama nao bega kwa bega.
Una lolote wewe, una lolote. Niachie kelele zako.
Kwa kifupi ninachokwambia, sikiliza, kwa kifupi ninachokwambia mimi, usia bora nao mimi shangazi, nitaenda mbele ya sheria.
Una roho mbaya wewe. Una roho mkanga sumu wewe. Una mbele ya sheria, una nyumba wewe hapa.
Tokea kipenzi changu baba yangu afariki, nilibaki mnyonge sana. Mpaka siku moja niliposikia ujumbe mzuri kutoka katika wimbo wa mwanamuziki mashuhuri Tanzania 20%. Hapo ndipo mapenzi yangu yalipoegemea kwa mwanamuziki huyo, kwani niligundua tungo zake zinagusa maisha yangu moja kwa moja. Kwa kawaida njia ya chooni haioti nyasi, na asiyejua choo basi hajui kula. Mapenzi yangu ya mwanamuziki huyu yalichukuliwa tofauti na wanakijiji wenzangu wa kijiji ninachoishi cha Magamba kilichopo Lushoto. Wapo niliowafurahisha, wapo niliowakasirisha, na wapo niliowahuzunisha, lakini yote haya ni maisha. Na kweli maisha ni kuishi.
Wewe vipi wewe? Unataka kujenga gorofa nini? Unataka kujenga gorofa? Tunakuona katika dimbwi kubwa sana la mawazo kakaangu. Ndio za show za 20 wataka tubane bane nini kwenye nyanya, vitunguu, pilipili hoho hapa, ngogwe upate kiingilio.
Yaani wewe hivi show za 20 eti mimi nikubane kwenye ngogwe sijui vitunguu nini? Kwa taarifa yako 20 hata afanye show mwaka mzima hela yake ninayo nyumbani kwenye drawer.
Leo umenikomesha. 20 tafanyia show mwaka mzima. Hela yake inapumua kwenye draw. Lakini za kusomesha dogo zako.
Mamtu. Haya nakuhusu. Haya nakuhusu. Haya nakuhusu.
Hainihusu, lakini sishakwambia.
Hebu bwana, naona umelewa maneno mengi. Wewe ukija hivyo najua unataka kukopa hapa leo.
Lini nilikukopa? Lini nilikukopa?
Haya, niambie unataka nini?
Nataka nyanya, ngogwe, pilipili hoho.
Nyanya hapo 200. Hapa 300. 500 hapo pilipili hoho.
Nini? Wewe si una wazimu wewe. Pilipili hoho bei gani?
500.
500 pilipili hoho. Nataka pilipili hoho za 100. Vitunguu vya 100, ngogwe za 100, nyanya za 100, baba upo?
Sasa ngoja, hiyo bei unajipangia wewe.
Leo unajipangia mwenyewe.
Kwa siku za shilingi ngapi? Siku zote za shilingi ngapi?
Unajipangia mwenyewe.
Siku zote za shilingi ngapi? Wewe vipi?
Jamani. Yaani wateja kama nyinyi watatu tu, watatu nyinyi mnanifilisi. Mimi nitafunga genge hili kwa ajili yenu nyinyi.
Eti wakufilisi. Usije ujifilisi mimi tukufilisi sisi. Ulilenga nini hapa?
Hebu bwana. Leo mamtu naona una lako. Hebu.
Nangu lipi?
Haya wewe, hebu niambie nikupe ngapi?
Pilipili hoho moja, nyanya za 100, vitunguu vya 100, ngogwe za 100.
Pilipili hoho moja.
Shilingi 50 tu.
Nyanya
Za 100. Za 100 ni mbili.
mbili.
Usinitanie.
Hebu.
Hey. Mambo maneno.
Haya.
Kapu ile hapa bado ngogwe hapa. Na vitunguu.
Ngogo ngapi?
Ngogwe za 100, kwa ngogwe za 100 ni ngapi? Wanauliza maswali tena. Kwa vipi?
Nini tena?
Bado vitunguu. Ngapi sio hela?
Yaani leo mamtu leo. Hiyo hapo. Hela yangu. Hela yangu.
Nakwambia sikupi. Nimekwambia sikupi.
Hela yangu.
Nimekwambia sikupi.
Nipe sasa.
Nakupa ndio, kwani umekuja kukopa?
Nipe sasa.
Oh, vipi? Ngeche nchi zangu.
Bado mia hapa, sina pesa.
Wewe usinitanie vitu vya 600 bado 100.
Bado mia hapa. Wewe sina change.
Hapo bado 600, vitu vya 400 bado 100. Rudisha vitu vyako wa vipi? Sichanganye mimi ngeni pesa yangu.
Ah, hebu tuma nani baadaye bwana, mimi sina nani hapa.
Ndio nakwambia namtuma mtoto sasa hivi. Na ufunge genge ukatafute chenchi upo.
Mbona hela haya. Naona nipoteze hisia zangu tu hapo, nenda.
Nakupoteza hisia gani? Hisia gani?
Nenda basi. Ah.